Ni kweli watu wengi wanaona kama Baba Levo hajaumizwa na matokeo na kila kitu, lakini mchakato bado unaendelea. Sijui kama unanielewa vizuri. Chama cha Mapinduzi kina michakato, kila kitu kinafuata michakato. Kwa hiyo wajumbe wamemaliza kutoa mapendekezo yao, wamesema huyu ni wa kwanza, huyu ni wa pili, huyu ni wa tatu. Kwa kwetu tulikuwa tuko sita na huyu ni wa sita. And then baada ya hapo wakishatoa, kuna vikao vinaanzia wilayani, mkoa, mpaka vinaenda kamati kuu. Kwa hiyo lazima tuwe watulivu, na nitumie maiki hizi pia kuwatuliza watu wote ambao wanawezekana kwa namna moja au nyingine wameumizwa na matokeo ambayo yametangazwa Kigoma mjini. Watulie, kwa sababu wakipaniki paniki yoyote itaweza kuniharibia. Sijui kama unanielewa. Watulie, waache chama kifanye kazi yake. Kama kuna matendo ya hovyo, kama kuna kitu chochote kilitokea cha hovyo, chama kinajua, kina vyombo vyake ambavyo vinafuatilia, vyombo vya ulinzi na usalama vinafuatilia, vitajua, chama kitafuata michakato yake, na mwisho tutampata mtu ambaye ataenda kushika bendera ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Kigoma mjini. Mchakato bado unaendelea, tutulie. Yeah. Nataka nimwambie mimi niko hapa na DG, niko hapa na nimesaini mkataba na DG leo hii, nasikia raha. Kwa Zitto anacheka kuhusiana na mimi matokeo kutoka mimi kuwa mshindi wa pili, nimezidiwa kura 88 tu peke yake. Kwanza nimefurahi sana, wajumbe wananipenda. Bali mimi ni mtu mpya, nina miezi tu miwili kwenye chama, si mwezi mmoja na nusu. Nimepambana na mtu ambaye ana miaka 25 kwenye chama na ni mbunge, amekuwa akiwakilisha kwa miaka 5. Tumepambana mpaka kanizidi kura 88. Mimi nawashukuru sana wajumbe. Nimegundua Chama cha Mapinduzi wajumbe wananipenda sana na wamenipa moyo sana kuweza kuendelea kukitangaza chama changu cha Mapinduzi. Kwa hiyo Zitto yeye acheke, afurahie kama Baba Levo amekuwa nafasi ya pili, anatakiwa kujua tu kengele iliye kichwani kwake, bado tuko kwenye mchakato. Kwa anawezekana asiyempenda akaja.